Ministers ata reshuffle cabinet, sio kureshuffle peke yake, apunguze minister wakuja watano, sababu yeye peke yake anashikilia ministry karibu 13. Areshuffle ministers wakuwe tano, na Gen Z mfuatilie kabisa, sababu anaweza reshuffle zile offices, baadaye zitakuwa zinapewa pesa. Mudavadi, hiyo ofisi ya bibi yako ifungwe immediately, itoke. Ya mheshimiwa, bibi ya mheshimiwa Rigathi Gachagua itoke kabisa, isionekane. Na kama watakuwa wanaingia kwa hiyo ofisi, Gen Z muende katika zile ofisi zao.
Hata hiyo ya bibi yake.
Ya bibi yako Mheshimiwa William Ruto, ile ya maombi ya mapasta ifungwe mara moja with immediate effect. Hiyo hata sio kitu ya negotiation wala kuongea, ni kitu ya kufanywa haraka. Na Wakenya msilale, 2027 inakuja. Mkenya ni mjinga sana, ni mtu anasahau vitu haraka. Tukasema ya kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akasema ya kwamba kama uko na ofisi huwezi fanya kidogo, sasa ile kubwa utaweza namna gani? Mkasema ya kwamba ati ni mlevi, ni mwendawazimu, hajui chenye anasema. Sasa hivi mnajuta. Sasa hii mwendawazimu mwingine Rigathi Gachagua anajifanya ati hayuko na Ruto na wako pamoja. Ati sasa anataka sisi tuseme kwamba sasa amekuwa malaika. William Ruto umefanya hata watu wengine tunawapenda, hata Wanyantuku watupende bwana. Sababu huyu Mheshimiwa Rigathi Gachagua baada ya kutoa speech, Rigathi Gachagua akakuja akamwaga mtama, akasema ya kwamba kuna maskari wameanza kushika watu wakiwaficha, wakiwakandamiza. Mimi hata sikuwa napenda Rigathi Gachagua, lakini William Ruto umefanya mpaka nimependa Rigathi Gachagua. Na Kenya hii mtu mbaya kabisa kwa hii serikali ya Mheshimiwa William Ruto ni Rigathi Gachagua. Thank you, Mr. Speaker, sir.
Ruto alikuwa amebuni kamati ya kuchunguza deni la Kenya. Vitu kama hizo ndio inafaa tuongelee. Na mimi nashukuru LSK kidogo tu, Mr. Speaker, na rais wao kusema ya kwamba Mheshimiwa William Ruto anataka kuwatrap awapake matope. Wamefanya vizuri kusema tunaweza kata mpaka Naivasha tuuze. Mr. Wetangula, Mudavadi, wote tuuziwe Museveni, deni ilipwe pande hii, turudi Uganda. Thank you, Mr. Speaker, sir.
Haya, mwenye ako na maoni tofauti.
Mimi maneno ya deni la Kenya. Deni la Kenya, Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Deni la Kenya ni kitu tulimesha kuambia mara mingi kwa hizi bunge ya kwamba tungependa tujue ya kwamba tuko na bilioni ngapi ambayo tunadaiwa. Tujue ya kwamba ya China ni ngapi, ya Marekani ni ngapi, ya nchi zingine ni ngapi. Tukae chini kama Wakenya, tujue hiyo deni italipwa namna gani, sio ati maneno ya kutuambia tuko na deni, tuko na deni. Na kitu ingine tuelezewe, hiyo deni ikikuja ilichukuliwa ilifanya nini? Kama ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alichukua hiyo deni, tujue ya kwamba alitumia pesa namna gani. Kama hiyo pesa ilitumika vibaya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aendewe nyumbani pamoja na mwenye alikuwa na yeye kama deputy wake. Tujue ya kwamba Wakenya kama Wakenya tutalipa hii, na wale matapeli vile walikula hii, Uhuru Kenyatta na wenzake walipe hiyo ingine. Ama kama sio hiyo, mimi nasema hivi, tuko tayari kwenda kwa Museveni ama kwa Mama Suluhu. Kenya ikatwe ibaki haina deni, ile ingine iende kwa Mama Suluhu ama kwa Museveni, sababu hatutakubali kuzungushwa kila mara kuambiwa kana Kenya iko na deni, Kenya iko na deni. Deni gani? Kitu ingine, tume ya IEBC. Mheshimiwa William Ruto, hili ni jambo ambalo liko na sio jambo geni. IEBC, undeni hiyo tume. Nikasikia Mheshimiwa Kalonzo akisema ya kwamba tuwatumie ile ati sijui kamati ingine walikaa, sijui walikuwa wanaita NADCO ama nini. Hakuna kitu kama hiyo. Saa hiyo tume ya uchaguzi ikiundwa, tunajua yule chairman mwenye atawekwa hata ameshatengenezwa, wale macommissioners wameshatengenezwa, lakini Gen Z, Gen Z tunawaambia mkae ngangari na sisi tuko. Hiyo tume tutaipiga msasa ya kwamba haitatumika kisiasa tena. Security organs zetu zibaki independent. Mr. Ogolla akalaumiwa ya kwamba alienda Bomas. Saa hii Mkenya mwenye utachaguliwa kwenda kwa tume ya IEBC, usipo deliver Tutakujia. Thank you, Mr. Speaker, sir.